Na wakati ukiyatafakari hayo ya TBC, sasa tuelekee Geita ambapo Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa ambaye pia ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Taifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amezuiliwa kwa muda na jeshi la polisi mkoani Geita kwa sababu za kiusalama.
Msafara wa Waziri Mkuu mstaafu Lowassa ambaye alikuwa akitokea mkoani Kagera ulisimama katika eneo la soko Nyankumbu mjini Geita na kuzungumza na wananchi majira ya alasiri, na hapo polisi wakamwagiza kwenda kituo cha polisi.
Akizungumza na mjini Geita mara baada kuachiwa kwa Lowassa, kamanda wa polisi wa mkoani humo Mponjoli Mwabulambo amesema hawakumkamata Lowassa ila walimzuia kwa muda kutokana na masuala ya kiusalama kufuatia taarifa za kiintelijensia ambapo wao kama jeshi la polisi wanalazimika kuhakikisha usalama wa Lowassa na wananchi.
Eneo zima la usalama na ulinzi kwa ujumla. Kwa hiyo mkiangalia hata nafasi yake kidogo ni kubwa. Kwa hiyo tuliona kwamba sisi tuna jukumu pia la kuona pale ambapo pana matatizo ya kiulinzi, matatizo ya kiusalama kwa ujumla, au yeye kama yeye binafsi au jamii kwa ujumla inayomzunguka. Kwa hiyo hilo ndio tulikuwa tunalo kubwa, na niseme tu kwa kifupi, tulilenga sana kwenye ulinzi na usalama wa jamii na wao wenyewe.